Na hii ni Qur'an. Na ile maelezo ya pale chini yote ya Qur'ani, hakuna maneno ya Farsi ya kichwa hata moja, yote zina dalili, kwa sababu tunasoma na tunazitumia. Shanielewa. Na zingine zinaitwa hata sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya ni nini. Ukitaka kujua unasoma pale chini. Wewe nikuulize swali, ukienda kotini unaweza ukatoa ushahidi wa mtu ambaye hayuko katika koti? Inawezekana?
Hawezi.
Hauwezi. Basi na hii kitabu pia hatuwezi ijadili kwa sababu haiko hapa, labda unatudanganya.
Sasa maneno ingine aliongea ukweli, ingine ya kitabu ni ya uongo, maana ni mtu mmoja ameandika.
Uko na swali lingine?
Swali langu la pili ni hapa 16:43 Korani.
Haya. Tuache kushinda mahali unaelewa, unaanza zungukia mahali. Tuwezi jadili kitabu hakipo. 16:41.
16:43 Qurani.
Twende haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tunawafunulia wahi.
Nasi ndio. Aha. Ndio.
Basi ulizeni kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui.
Ndio. Aha. Haya.
Hizi vitabu ni gani?
Vitabu gani hizo?
Hizi ambayo mnaambiwa muwaulize mambo ambayo hamjui, na ni vitabu za Mwenyezi Mungu za kwanza. Ni vitabu gani?
Hizo 3:2 Qur'an.
Sawa.
Tunaambiwa tuulize wenye kumbukumbu ya vitabu za zamani, iko sawa. Sasa unauliza kitabu gani? 3:2 Qur'ani ndio hizo vitabu. Alafu Waislamu kidogo, kabla tusome hizi vitabu, naona kidogo anga inabadilika. Hii tumeleta hapa na gharama, tusije tukaumia kurudisha. Mara mvua kama juzi ilimwagika pwa, kila mtu akaondoka. Waislamu, naomba kwanza Waislamu tufanye kidogo nusra, alafu turudi kwa huyu bwana haraka haraka. Kitambo tukiendelea kidogo, Waislamu naomba nusra hata kama shilingi 2000 kwanza ya kupeleka hivi vyombo, alafu baadaye tukuendelee endelee insha Allah. Barakallahu fikum. Kila Muislamu ambaye kwamba amehudhuria hapa, angalia ni kitu gani ambacho kwamba unatanguliza mbele ya Allah, sababu Allah anasemaje? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Khairi yote ambayo kwamba unatanguliza utaipata mbele ya Allah. Hiyo unayotoa si yangu ya kutumia mimi, ni kazi hii tumeleta na gharama. Juzi mvua imenyesha, tumeleta hatujalipa, tunadaiwa. Na saa hii tutawaambia nini? Haya mafuta nini, beti na kila kitu. Waislamu mnaona kazi kwa wapi? Muislamu wa kwanza pata Waislamu, kila Muislamu kila ambacho kwamba unaona ni sawa. Kwa uchache wetu ambao kwamba tuko hapa, nina imani tunaweza pata pesa kama hizo, na kuna mtu anaweza akasimamia peke yake, nina imani. Barakallahu fika wa zadakallahu rizqa taqwa. Ndugu yangu amenielewa, amekuwa kwanza. Mwenyezi Mungu amnusuru fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amfungulie milango za khaira. Nataka Waislamu shilingi 1000, na nina imani kwamba tutaitoa hata mtu mmoja, kama kuna yule ambaye kwamba anasema anaweza toa hata yake kunshili, mwingine 500, mwingine 500, ili kwamba tusiingie gharama ambayo kwamba hatuna. Tunadaiwa juzi ile siku hapa mvua ilinyesha, na pia nasikia kama juzi ijalipwa saa hii, na mnaona hali ilivyo. Nimepata 150 Waislamu, nataka kama 2000 hapa, najua tutapata. Waislamu, usione ugumu kutoa, alafu ukitoka unaenda unatumia kwa kitu ambayo hauna faida na vile vile pengine nakuletea hasara peke yake Muislamu. Haya, nimeona Sharif, masha Allah. Sharif, masha Allah, natuombee dua, masha Allah, barakallahu fik wazadakallahu rizqa taqwa. Shekh wetu naye vile vile ametolea, amesikia kwamba Allah anataka kumnusuria vile vile, akasema kwamba yuko mstari wa mbele katika kumnusuru Allah. Allah naye vile vile amnusuru fi dunya al akhirah. Barakallahu fik wazadakallahu rizqa taqwa, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Waislamu bado tuko mbali wallahi, kwa uchache wetu Waislamu tujikakamueni. Wallahi Uislamu wenyewe ilipelekwa mbele na watu wachache, sio wengi. Kwa uchache wetu hapa wallahi tunaweza tukapeleka hatua. Yuko wapi mwingine? Hata 50 ngapi ile iko Muislamu kwanza, tusije hapa hata tukose ya kubebea. Yuko wapi Muislamu? Wallahi siangalie, songeni pale nyuma kidogo. Muislamu siangaliane, kama kuna mtu tuko na kunshirini tutumie, hata kama iko shango tutumie, na upande wa Waislamu wallahi tuleteni. Haya, twende tutuendelee baadaye, zitafika tu. Kijana, masha Allah, nimekuona, barakallahu fik, wazadakallahu rizqa taqwa. Naye vile vile umejitolea kumnusuru Allah, Allah kunusuru na vile vile kuhifadhi, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe yaqeen na akupe vile vile iman, masha Allah. Haya, sasa 16:43 akauliza hivyo ni vitabu gani? Sio? Sasa soma 3:2 tujue ni vitabu gani. Twende.
Sasa vitabu ndo hizi.
Ndio hizo hizo vitabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Nimekuteremshia kitabu kwa haki
Unaona, amekuteremshia kitabu kwa haki.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Unaona, inayosadikisha yalikuwa kabla ya hiyo kitabu nini?
Aliteremsha Taurati na Injili
Unaona, aliteremsha Taurati na Injili. Twende.
zamani.
Subiri. Sasa ile aya inasema uliza wasomao kitabu kabla yako, wasomao kitabu kabla yako. Sasa kitabu hiyo inayosomwa ni gani? Ni Taurati na ni Injili, ndio imeteremshwa zamani, na ingine imeteremshwa 21:105, alafu mpe maiki. Kwa hiyo Taurati imeteremshwa kitambo, Zaburi imeteremshwa kitambo, Injili imeteremshwa kitambo. Mbona si hatuna shida? Unaona, sasa tunaambia wasomao, za wasomao ndio nataka tutafute ni nani? Twende
26 ama 25.
21:105, Suratul Anbiya aya 105.
Oh, 21 15. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na hakika tuliandika katika Zaburi
Na hakika unaona, tuliandika katika Zaburi
baada ya kuandika katika Lauhul Mahfudh.
baada ya kuandika katika Lauhul Mahfudh. Kwa hiyo pia zamani Mwenyezi Mungu aliteremsha Zaburi. Kwa hiyo Waislamu hatuna shida, mpe huyo. Hizo vitabu ni Taurati, Zaburi na Injili.
Sasa nimefahamu ya kwamba zile vitabu ambayo na tunasema zimeharibiwa, tena Mwenyezi Mungu anasema waulizeni. Sasa mtawauliza aje ili hali zimeharibiwa?
Ndio tunakuuliza, mliharibu
So umeshatuambia ya kwamba hapo mwanzo ya kwamba zimeharibiwa na Mayahudi.
kabisa?
Sasa hii tena unasema ya kwamba tunawauliza
Kwani ikiharibiwa ndio tusikuulize? Unataka unyamazie?
kama zimeharibiwa, mnauliza za nini?
Kwani kuna tatizo gani kuuliza kitu kama imeharibiwa? Ala, kuna shida? Kitu kama imeharibiwa tunakuuliza, kuna tatizo gani? Sio lazima uulize kitu iko sahihi. Hata mtu mkora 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 amefanya itilafu, amefanya wizi, unaona, anapelekwa sela, anapelekwa mahakama, anaulizwa nani mwizi ameonekana. Si ati kwa sababu yeye mwizi haulizwi. Namna gani?
Kwa hiyo inamaanisha Mayahudi hata kama waliharibu bado ni ya muhimu kwenu.
Umuhimu gani? Tunauliza makosa
Ndio maana mnaambiwa mwaulize habari za hizo vitabu na Torati, Zaburi na Injili.
kabisa, tuwaulize nini? Habari gani hizo? Hebu patia, rudia tena. Hatujaambiwa tuulize habari ya vitabu, rudia.
Sikiliza vizuri,
Au kusikia aya vizuri, 16:43, rudia.
yeye ndio ametoa na
Sikiliza nini tuwaulize? Hatuulize habari ya Taurati, Zaburi na Injili, tunauliza maswali mengine ya mbali. Twende.
yaani aya ndio ametoa na leo nasema vile
Ndiye haelewi. Unajua ndio tatizo yao, wao hutoa aya lakini nazungumzia nini hajui. Twende.
anabukia tu kama tu ana kama gari la 16:43 Qur'an.
Ndio. Twende. Ndio.
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
Nasi unaona, hatukupeleka kuwa mitume kabla yako Muhammad.
isipokuwa wanaume
Unaona, kwa hiyo Mungu anasema waliopelekwa kabla ya Muhammad walikuwa ni wanaume. Twende.
ambao tuliwafunulia wahi.
Ambao wanaume hao walifunuliwa wahai. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu.
Unaona, swali kwamba sisi tuwaulize, je, wale wali mitume walikuwa ni wanaume au wanawake? Hiyo ndio vitu tunaambiwa tuwaulize, na ndio sababu nataka nikuulize. 2:34 Luka, ndio nakuulizia hapo. Mungu anasema barakallahu fik Sheikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na akulinde na vile vile akufungulie milango za khairat. Mwenyezi Mungu anasema waliotumwa kabla ya Muhammad walikuwa wanaume. Sasa wanasema kwamba tuwaulizeni nyinyi kama wale ambao kwamba walisoma Taurati na Zaburi na Injili, tujue kama kweli walikuwa wanaume. Sasa nakuuliza 2:34 Luka.
2:34 Luka.
Ndio, ndio akaambia Mariamu mamake, tazama, ndio, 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 twende, ndio, ndio,
Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wingi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili afunulie mawazo ya moyoni mwako.
twende, ndio.
Palikuwa na
Na palikuwa na nabii nani?
nabii mwanamke.
Ehe, mpe mic. Sasa hapo sasa Qur'ani inasema kwamba waliotumwa kwa kabla ya Muhammad, Mungu aliwafunulia walikuwa wanaume. Sasa tuwaulizeni nyinyi ili kwamba tujue ukweli kama kweli walikuwa wanaume. Tunapata kwamba kitabu chako kinafundisha kulikuwa kuna nabii mwanamke. Sasa nakuuliza Nani alituma huyo nabii mke? Alitumwa kwa nani? Watu wake walikuwa nani? Alipewa kitabu gani? Alikuwa anapata wahi namna gani? Hii ndio maswali tunakuuliza. Mpe mic na utujibu.
Asante sana. Biblia imeshakwambia kulikuweko na nabii mke ambaye alikuwa anasubiriwa kuzaliwa kwa Yesu. Alikuwa anashinda pale hekaluni. Siku ya Yesu ilipofika ya kuzaliwa, alipomuona akasema sasa naweza kufa. Swali la pili unauliza ni nani akamtuma? Kwani ni nabii nani anamtuma?
We, niulize hiyo swali.
Ukisikia nabii nani anamtuma?
Kwani nani alituma Awori? Wacha mchezo. Swali, nani alituma huyo nabii mke?
Awori hapatikani kwa Biblia na huyu amepatikana kwa Biblia.
Sawa, huyo
Tunaamini wa Biblia ametumwa na Mungu.
Aya, sawa. Wapi?
Kwani hapa anaitwa nabii wapi?
Asubiri. Wapi Mungu amemtuma?
Kwani hata uelewi?
Hapo naelewa ni mambo, patia huyo, nimeelewa hivi. Patia huyo. 1:1 Luka. Hivi ndio vile nilivyoelewa. Na kuuliza nani kamtuma? Nasema Mungu. Wapi Mungu kamtuma? Ndio swali. 1:1 hivi ndio nilivyoelewa. Alafu mrudishie Mike ajibu. Wapi Mungu kamtuma? Hiyo ndio maswali tunaambia tukuulize. Wewe usitoe aya ambayo hujui. Kuna aya ukitoa inakunyonga wewe mwenyewe.
Aya 1:1.
Twende.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale walikuwa mashahidi kuyaona na watumishi walionena tokea mwanzo.
Kufanyaje? Ndio. Twende. Wale wenye nini? Ehe. Unaona, mashahidi walioona. Kwa hiyo Luka ameandika kwa kusikia na kwa kuona, sio kwa kuletea ukweli. Kwa hiyo ameandika kitu alisikia tu na kitu ambayo watu wengine wameona akaambiwa. Ndio sasa mimi narudi kwako, ili kama ni maneno ya kweli, wale waliona kweli, walishuhudia kweli, wapi Mungu kamtuma huyo nabii mke?
Funguo la Mose 3:7.
Haya, Mungu alimtuma hapo.
Maana Mungu anatumia manabii.
3:7. Ati Mungu
Hawezi fanya jambo, lazima afunulie manabii wake siri yake.
mbona sina tatizo? Yaani ati Mungu wanaume wamekosekana, anaenda sasa kwa mwanamke atume, amfunulie wahi. Haya, twende 3:7.
Aya, sasa tuone Mungu alimtuma mwanamke.
Haya, twende.
Aya 3:7 Amosi.
Inasemaje?
Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu bila nani? Mpe huyo. Inatufundisha nini?
Hii inatufundisha ya kwamba ile siri nabii mke aliyefunua kumbe ni Mungu alimpa.
Nini? Asubiri, asubiri.
Maana hakufunua siri ya uongo, Mungu mwenyewe.
Nani alimpa? Alimpea wapi?
Kwani amesema nini hapa?
Subiri. Hiyo aya,
Ile siri aliyoifunua pale Yerusalemu ilikuwa ya uongo.
angalia wapi Mungu kamtuma, mpatie huyo mfano nikuoneshe. Tuache ujanja.
Shida iko nini? Shida ilikuwa nabii mke au nini?
Mpe huyo.
Sijaelewana bado hapo.
Mpe huyo, huyo sio nabii. 12:18 Mathayo. Mungu hatumi nabii isipokuwa mpaka amfunulie kwamba nimekutuma na kazi yako ni hii. Sasa kama kweli kulikuwa kuna nabii mke, wapi Mungu kamtuma na wapi amesema kazi yako hii? 12:18 Mathayo, twende.
12:18 Mathayo.
Ndio. Tazama, tazama mtumishi wangu.
Mtumishi wangu
Unaona Mungu anasema direct, tazama mtumishi wangu niliyemteua.
niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu umependezwa naye, natia roho yangu juu yake,
Ndio. Umefanyaje? Twende. Mungu anasema nitatia roho yangu juu yake.
naye atawatangazia mataifa hukumu, atateta, wala atapaza sauti yake, wala mtu atasikia sauti yake njiani.
Nini? Ndio. Ndio. Ehe. Unaona, huyo Yesu Mungu anazungumzia direct, hatuna shida. Mimi nataka wapi Mungu katuma huyu nabii mke? Kwa sababu uliosoma ni habari ya mtu anatuelezea, sio maneno ya Mungu. Na mwandishi sio pia nabii, mwandishi ni Luka aliyekuwa daktari wa kienyeji. Kazi yake ilikuwa kuchanganya madawa, labda akachanganyikiwa, huwezi jua. Ndio akaandika kwamba kuna nabii mke, ni story ya kwake. Sasa ili kwamba hiyo kweli, wapi Mungu kamtuma huyo nabii mke? Hiyo ndio swali langu. Usionyeshe kwamba watu wanaongea ya Mungu, hii iko kwingine. Mfano Musa kaongea ya Mungu, Mungu kamfunulia na kubali, kwa sababu kwingi Mungu kazungumza na yeye. Mimi sina shida. Shida yangu huyu mwanamke, wapi Mungu kamtuma? Mpe maiki.
Alafu anatia vitu vyake ya kuwa nabii mwanamke alitoa siri. Alitoa siri gani na alitoa wapi?
Ati mpe wapi Mungu kamtuma?
Wewe kijana tulia, bado unasoma soma, utajua mengi. Kwanza nimejua ya kwamba unauliza swali ambayo hata kwa Korani ipo. Kuna baadhi ya manabii wengi mmesimuliwa habari yao na wengine hamjasimuliwa.
Subiri kidogo.
Hao manabii nikikwambia nipe majibu jina yao, utaniambia?
Subiri. Hao tuliofunuliwa habari zao na tukufunuliwa, Mungu anasema walikuwa wanaume sio wanawake. Kitabu chako kimeleta balaa, imeleta shida. Subiri, inataja habari ya nabii mke, inashangaza. Sasa swali, huyu nabii mke nani kamtuma? Wacha story.
Sasa shida hata kumbe sio nabii, shida ni vile ni mke, si ndio? Maana nasema kwa Korani ni wanaume, kwa Biblia
Uko na mahali subiri kwanza. Uko na mahali Mungu kamtuma? Huna.
simeshatoa Mose. Mungu anatumia kila mwanadamu, awe mwanaume au mwanamke.
Subiri, uko na mahali Mungu kamtuma? Huna.
Kwani Yerusalemu alikuwa anafanya kazi ya nani?
Patie huyo.
Hapo Yerusalemu mahali umetoa ilikuwa kazi ya nani?
Na kuonyesha 23:14 Yeremia ilikuwa kazi ya huyu. Mimi mbona sina shida? Si ni Yerusalemu tu. Si Yerusalemu. Huyu nabii mwanamke alikuwa anafanya kazi gani hii? 23:14 Yeremia.
Kazi yake ndio hiyo, sikiliza hapa.
Nakupea kazi leo. Wewe mwanamke, alafu mwanamke unajua siku tatu wako off.
23.
Alafu sasa wahi inataka kuja kuteremka. Jibril ndio anateremka na kiwahi. Ampata wako off. Sasa atateremsha ama atarudi naye? Unajua kuna vitu zingine haziwezekani. 23:14 Yeremia.
Nalipishwi.
Ndio.
Katika manabii wa Yerusalemu
Unaona anasema pale Yerusalemu. Sasa tunaambiwa katika manabii wa Yerusalemu ndivyo yafanyaje?
nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa,
Kwa nini? Kwanza manabii wa Yerusalemu hufanya zinaa, usifie Yerusalemu. Wale manabii huko hufanya zinaa, twende.
huenenda katika maneno ya uongo.
Ya nini? Unaona manabii wa Yerusalemu huenda kwa uongo. Kwa hiyo huyu huenda ni muongo ili awe mkweli. Wapi Mungu kamtuma? Ama sivyo Waislamu? Waislamu takbiri. Narudi kwenye Uislamu, nilikuwa nataka shilingi 2000. 2000. Na hapa nimepata tujafika shilingi 500, sijui 300. 300 tu. Hata 250. Hivi wangu mpaka irudishwe, kesho tuje tunadaiwa. Wewe inaweza nyesha ile time, tutakimbiana hapa Waislamu. Kama kuna mtu ako na 1000 atutumie tufanyie wepesi. Tufanyie wepesi, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atafanyia wepesi fi dunia na akhera. Na ukitustiri Mwenyezi Mungu atakustiri. Na ukistiri kazi ya Allah, Allah atakustiri. Na ukinusuru kazi ya Allah, Allah atakunusuru. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hapo Muislamu nataka 2000 nimebakisha kama shilingi 1750. Tuko na deni, kesho nataka kuja hapa tulete tena. Itakuwaje Muislamu? Hapa kila Muislamu tu 200 200 100 itafika. Semeni insha Allah. Yuko wapi Muislamu? Muislamu ambaye hana wasiwasi na imani yake, yuko wapi Muislamu ambaye anajua akitoa anapata jaza yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Uislamu wala tusifanye shaka. Dini haikutufikia kwa wepesi, tufikia kwa uzito. Watu wengine walipoteza maisha, walipoteza wengine viungo vya mwili, ndio dini tufikie. Sisi tunakwambia toa tu, tufikishie hawa Muislamu. Nasikia uzito kweli? Yuko wapi Muislamu huyo? Barakallahu fikum. Pata Uislamu, pata Uislamu 15, shilingi 100 100, mwingine 50, mwingine atoe 200, mbona itajaa? Allah anasema innal ladhina yunfiquna amwalahum billaili wan nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tunajua hizi aya Waislamu, si lazima tusome. Alafu najua Waislamu sasa hivi wakati tunapotaka kutoa sadaka, saa nyingine Ibilisi anakuja karibu karibu, anakuambia ngoja ngoja ngoja. Hii inakuwa tatizo Muislamu. Maana Ibilisi anasema mtu kama huyo anamfurahia sana, na anasema anakaa naye mpaka hakikishe kwamba hajatoa. Kwa hiyo Muislamu, kama unataka kutoa sadaka harakisha kidogo, alafu turudi katika maswali. Kwa hapo Muislamu 100 200, tufanye mchango hapa, si ya kwangu, ni mchango ya da'wa. Kila mmoja akitufanyia upesi 500, mwingine 500, mwingine 10 shilingi, mwingine 200. Tutakosa kweli Waislamu? Barakallahu fik. Wazadakallahu rizqa taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akunusuru, akuhifadhi kama anavyohifadhi kazi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango za khairat na ndugu yetu mashaallah Mzee wetu ametufanyia wepesi kabisa. Wallahi amesema atasimamia Waislamu 10 wa shilingi 1000 moja, namna amevitoa kwa ajili ya kumnusuru Allah na akatufanyia wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amfanyie wepesi dunia na akhera. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amfungulie milango za khairat. Semeni amin. Mwenyezi Mungu amhifadhi pamoja na mali yake. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kizazi ambao watamkumbuka hata baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima inda al-maut wal maghfira ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab.
Amin. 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 Amin.
Allahumma yassir alayhi wa la tu'assir alayhi ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma yassir alayhi wa la tu'assir alayhi ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma yassir alayhi wa la tu'assir alayhi ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma ansurhu min al-bala'i.
Amin.
Allahumma ansurhu min al-bala'i.
Amin.
Allahumma ansurhu min al-bala'i.
Amin.
Allahumma ij'alhu nura.
Amin.
Allahumma ij'alhu min at-tawabin wa min al-mutatahhirin wa min ibadika salihin. Allahumma in kana rizquhu fi samai fa'anzilhu wa in kana fi batni al-ardi fa'akhrijhu wa in kana ba'idan faqaribhu wa in kana qalilan faqirhu wa barik fihi birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mashaallah. Muislamu mwingine yuko wapi? Bakisha kama Waislamu sita, mbakisha kama shilingi 650 Waislamu. Mwingine yuko wapi atufanyie pesa? Hai. Wacha tu itapatikana. Naona vile vile upande hii. Mashaallah. Barakallahu fika wa zadakallahu rizqataka, nimekuona kama unavyojitolea kwa ajili ya kumnusuru Allah, Allah vile vile akunusuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi, akupe husnul khatima inda al-maut wal maghfira ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab. Allahumma yassir alayhi wa la tu'assir alayhi ya rabbal alamin. Allahumma yassir alayhi wa la tu'assir alayhi ya rabbal alamin. Allahumma ansurhu min al-bala'i. Allahumma ij'alhu nura waj'alhu min at-tawwabin wa min al-mutatahhirin wa min ibadika salihin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin.
Ndugu yetu naye vile vile amesikia kwamba Allah anataka kunusuriwa, akasema atatoa kiasi chake. Naye vile vile Mwenyezi Mungu amnusuru fi dunia na akhera.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe umri wenye baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho la rehema, ampe husnul khatima inda al-maut wal maghfira ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab.
Amin.
Allahumma ij'alhu nura waj'alhu min at-tawabin wa min al-mutatahhirin wa min ibadika salihin. Waislamu bakisha shilingi 350 hapa. Yaani tufanyie pesa 350. Hata kama kuna 50 moja, nyingine 100. Uko wapi? Nataka kwanza 350 tutafika hapa 2000. 350 only Waislamu. Haya, takuja tu. Haya, Isaac.
Naam.
Leta swali lingine.
Hiyo tuachane nayo. Umeona ndugu yangu hapo hapa, sijui kama uko na swali.
Kuna huyu alikuwa anasema nataka swali, mpatie.
Siwezi nikauliza yote maana tuko wengi.
Hata wewe naye usikuwe na uchoyo na mic. Unapenda mic, tutakupatia uende naye home. Nampatie kiti pale aketi. Haya. Ndugu yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Umepata swali?
Nimepata swali.
Hebu ulize hiyo swali naye tukusikie. Haya.
Sasa
Alafu Waislamu tusogeni hivi kidogo. Nazuia wazee wetu pale. Wazee wetu mashaallah. Kwa muhadhara ambao wanatupatia kila siku advice na vile vile kutunasihi vizuri mashaallah. Na wazee wetu wa mihadhara. Panye wazee hapaharibiki neno. Haya. Swali lile umepata ni inasemaje?
Tunajua kitu ya kuteremsha kutoka kwa Mungu ilikuja tu kwa Musa peke yake.
Ndio. Kwa Musa tu.
Kwa Musa tu peke yake.
Aha.
Sasa kwa nini mliwacha Musa sasa mkachukua Muhammad?
Ndio. Haya, hii ya kuteremsha ilikuja kwa Musa peke yake. Habari hizo umezitoa wapi?
Iko kwa Bible.
Wapi hapo?
Iko hapo kwa Bible.
Wapi? Ndio, wapi?
Iko, unajua mahali penye iko.
Tunataka kuona.
Iko hapo kwa Bible.
Tuoneshe.
Siwezi kuonyesha lakini
Hapa sasa tutazungumza kitu tuoneshe. Lete swali lingine.
hiyo ndio ni swali.
Ati Musa aliteremshiwa wewe namna gani?
Iko sawa yani.
Haya. Hii hakuna ingine.
Bado hakuna ingine.
Haipatie huyo 5:48 Qur'an. Wacha nikuoneshe ingine imeteremshwa. 5:48.
Sio Musa tu, alafu patie huyu mwingine pia. Haya, twende.
5:48.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende haraka haraka mwalimu leo.
Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, na tumekuteremshia kitabu ya kubainisha haki.
Hebu rudia tena asikie. Kwa ajili, hebu patie huyo. Mungu anamwambia Muhammad tumefanyaje?
Teremsha hiyo kitabu.
Kwa hiyo na Muhammad pia amefanywa nini?
Atameteremshwa.
Ameteremshiwa kitabu. Kitabu aliteremsha inaitwa nini?
Sijui.
Hujui? Muhammad aliteremshiwa Bible, alipewa Bible.
Sijui hiyo. Mimi najua Bible ilikuja pande ya Musa.
Qur'ani ilipewa nani? Baada ya Musa.
Pande ya Musa, sio kwa Muhammad.
Na Qur'ani ilikuja na nani?
Mimi sijui.
Haya basi. Ndio ule wa mwisho ule. Ndugu yangu, habari gani?
Salama sana.
Uko salama?
Safi.
Kwa majina
Ready.
nani?
Ready.
Fredi.
Naam.
Fredi, zungumza na sauti. Uko na swali?
Swali iko.
Hebu uliza hii swali.
Kwanza nimesikia ukisema eti Mungu hawezi tuma nabii mke. Si ni kweli?
Wapi alituma?
Hesabu 12:5.
Aya 12:5. Bali Mungu amemtuma. Hesabu. Leo nataka kuona Mungu wameisha wote. Sasa amechukua mwanamke sasa anamteremshia wae. Twende.
Aya 12:5 Hesabu.
Ndio. Haya.
Bwana akashuka katika nguzo za wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao akatoka nje wote wawili.
Ndio. Twende. Ndio. Sawa.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Nini? Ndio.
Akawapa, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Aha. Ndio. Sawa. Ndio.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Aha. Ndio. Sawa.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana
Aha. Ndio.
waziwazi wala si kwa mafumbo.
Aha.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Ndio. Haya, mpe. Anasemaje?
Miriamu alikuwa mwanaume.
Kwani hapo amefanywa nini?
Andiko limesema nini?
Inasema kwamba Bwana alishuka.
Katika wingu akauita Haruni na Miriamu, akawaambia kwamba akiwemo nabii yeyote kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake.
Aha. Ndio. Ndio. Subiri kidogo. Akiwepo nani?
Nabii
Katikati,
Haruni na Miriamu, na bila shaka hao wote ni manabii.
katikati. Subiri, usiongeze maneno yako.
Sitaongeza
Si wewe mwenyewe umetoa andiko. Andiko inasema huyo Bwana aliposhuka aliwaambia kukiwepo nani?
nabii
Nabii ni wangapi? Nabii ni wangapi?
hapa walikuwa wangapi?
Sikiliza ndugu yangu.
Hapa ni wangapi mwenye Mungu anasema nao?
Pale hakuna nabii imezungumza hapo.
Kidogo bwana basi.
Subiri kidogo.
Kwani kwa nini Mungu hakumuita Haruni peke yake akamwambia haya maneno?
Subiri, wewe subiri, kuna kitu nataka uelewe.
Sawa?
Nimekuuliza nabii ni wangapi?
Rudia haya ndio usikie.
Subiri kwa rahisi ya kurudia. Nikisema manabii ni wengi, mmoja.
Mungu alikuwa anajua Miriamu ni mwanamke ama ni mwanaume?
Wewe subiri, ndugu yangu, angalia.
Naam.
Angalia, unajua uko na tatizo.
Na sina tatizo.
Mimi nakuuliza swali, wewe huendi na mimi, wewe uko maneno zako. Hii hatutaelewana. Ushasikia? Wewe umetoa aya nzuri. Hey, jamani gari naye. Hey. Wewe umetoa aya nzuri kwamba kukiwepo nani?
Nabii kati yenu.
Asante. Nabii ni wangapi?
Nabii wanaweza kuwa wengi.
Hapana. Manabii
Bwana basi.
subiri, subiri.
Ile andiko ya uongo ya ukweli.
Subiri kidogo.
Mungu alikuwa anajua Miriamu ni mwanaume au alikuwa anajua ni mwanamke?
Ni ya ukweli, lakini hujaelewa.
Alafu
Manabii ni wengi, ni mmoja.
kidogo Mungu alishuka katika wingu akaambia Miriamu na Haruni akiwemo nabii katikati yenu.
Akasemaje? Kwamba subiri.
Kwa hiyo kazi na Miriamu na Haruni akiwepo nabii, hao wote wawili wanastahili kazi ya unabii.
Subiri. Kwa hiyo huyo nabii ni nani? Ni Mariamu na nani? Ni Mariamu na Haruni ndio manabii.
Mungu Ametabiri hapa.
Asubiri.
Acha nikusomee ndio uelewe.
Kabla umsomee huyo nabii ni Haruna Maria.
Nikusomee ndio uelewe.
Huyu subiri kidogo ndugu yangu.
Kisha akawaambia
Ndugu yangu nisikilize. Sikiliza.
kuna kitu Bwana Abbas hujafahamu.
Subiri kidogo, subiri. Unajua wakati unapozungumza na wewe uko kando unazungumza, hatutaelewana. Watu wako hapa wanataka kutuelewa. Unajua kinachosumbua hapa hivi ni lugha. Na kuuliza huyo nabii hapo ni nani?
Yoyote kati ya Haruni na Miriam, mmoja wao, kulingana na mujibu wa hii aya,
Kwa hiyo Mungu alizungumza na nani?
na wote wawili, Haruni na Miriam.
Haya, patie hiyo mic. 5:37 Yohana.
5:37 Yohana.
Unajua hatuna sisi kifua kwa sababu wewe 5:37 twende.
Naye Baba aliyenituma alinipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wowote ile.
Baba ndio nini? Hamjafanyaje? Wakati mpatie huyo.
Sasa hiyo inakusaidia na nini?
Namsaidia hivi.
Yaani nakusaidia na nini?
Hivi sauti ya Mungu wakati wowote haijafanyaje?
Haijasikiwa na nani?
Angalia huyu.
Haijasikiwa na nani?
Angalia huyu. Anasema sauti ya Mungu wakati wote haijafanywa nini?
Bwana Abbas, hii aya Yesu alikuwa anazungumzia wale Wayahudi kidogo kidogo.
Sio Wayahudi, sio Wayahudi.
Yesu alikuwa anazungumza na nani?
Alikuwa anazungumza na wale waliotumwa kwao, na maneno anayezungumza ni yatoka tangu dunia iumbwe mpaka itaisha. Aliyesikia sauti ya Mungu moja kwa moja duniani ni mmoja, Musa peke yake.
Kwa hivyo ukosoa kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikiwa.
Haijawahi.
Petro wa pili 1:18.
Haya, mpe.
Petro wa pili 1:18.
Sauti ya Mungu haijawahi sikikizikana. Aliyewahi kusikia sauti ya Mungu duniani ni mmoja, Musa. Sasa huyu Haruni na Mariamu ndio utuambie nani alizungumza naye? Huyo sio Mungu, azungumze nao kwa njia gani? Twende.
Alafu sasa nataka kuweka hoja kuwa Yesu ni Mungu.
Ati twende.
Aya 1:18 Petro wa pili.
Ndio. Twende.
Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu, nasi tuna ile neno la unabii lililo imara zaidi.
Na sauti hiyo ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walisema walisikia sauti ya Mungu, na wewe unasema sauti ya Mungu
Ya Mungu, asante. Subiri, subiri, subiri. Subiri.
haijawahi sikia.
Subiri, subiri.
Sasa nani mwongo?
Subiri. Muongo ni wewe.
Sawa.
Sababu ni hii.
Tisa. Umesema kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikiwa wakati wowote.
Subiri, subiri. Nakupa sababu. Nakupa sababu. Wewe
Na hapa wanafunzi wanakiri kwamba sauti ya Mungu walisikia huko mlimani.
una tatizo, tuna tatizo. Ya
Luka 9:22 hapo ndio walisikia.
subiri, kati ya wanafunzi na Yesu, nani ambaye akisema maneno utasikiliza?
Ni wote, kwa sababu wanafunzi wa Yesu wamefunuliwa na Yesu mwenyewe, maneno yao si yao, ni ya Yesu.
Wote. Haya, wewe ulisoma asante. Kwa hiyo ulisoma barua ya mtu anaitwa nani?
Barua gani?
Hiyo ulisoma?
Gani?
Tajui.
Yaani maneno ya Mungu.
Nani anakwambia maneno ya Mungu?
Kwani yako wewe?
Hebu patia huyo.
Sawa.
Mwalimu, rudia Petro waraka wa nini?
Hata yeye mwenyewe alitaja
Hata ajui Petro. Sasa yeye maneno ya Yesu, Yesu anasema sauti ya Mungu haijasikikana na mtu yeyote.
kwa Petro
Yeye amekanusha, anasema mimi nimesema, wakati ni Yesu amesema. Akakimbilia kwa barua, sio maneno ya Mungu. Pale wanafunzi wanasema ati walisikia sauti, bi maana wanafunzi wanakanusha Yesu, bi maana ati Yesu ni mwongo, wanafunzi wa kweli. Sasa hiyo ni barua ya Petro. Swali, Petro nani? 16:23 Mathayo. Ungeenda pale ingine, sio kwa Petro. Petro ako na shida, sio mtu akwambia kitu nasikia. Sauti ya Mungu hakuna mwanadamu amesikia duniani, Musa peke yake. 16:23 amesoma barua ya Petro. Sasa tuangalie Petro ni nani, twende
16:23.
Mathayo, Yesu mwenyewe, twende.
Aya 16, akaanguka, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Akasemaje? Nini? Nani? Unaona, huyu ambaye kwamba Anasema kwamba alisikia sauti ya Mungu. Yesu alimuita zamani shetani. Maana yake anasema alisikia sauti ya Mungu, Yesu muongo, shetani ule. Haya Waislamu, nimebakisha 300. Barakallahu fikum. Waislamu tulioko hapa, nichukue swali la mwisho. Hata kama 50 50, 300 Waislamu tutakosa kweli? Nani huyo? 100. Hata kama kuna Muislamu ameingia sasa hivi, tuko na mchango wa dawa, tunataka 2000, tunataka 1700. Mahesabu iko mbaya. Ndio mimi nasisitiza mahesabu mbaya. Muislamu, nani amekuja saa hii na sadaka yake? Nataka 300, 300 shillings. Nani ameingia saa hii Muislamu? Barakallahu fika wa zadakallahu rizqa taqwa. Mwingine Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali sadaka zako, akuhifadhi na vile vile akupe umri wenye baraka, na vile vile akuhifadhi kutokana na kila shari. Na ndugu yetu pale kijana mdogo wallahi ametoa shilingi yake 200 atufanyie upesi. Namna anatufanyia upesi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amfanyie upesi.
Amin.
Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri wenye baraka, amhifadhi pamoja na wazazi wake, na vile vile Mwenyezi Mungu amlipe janna.
Amin. Amin.
Muislamu mmoja sasa 100 ama wawili 50 50. Masha Allah, sasa imefika. Masha Allah, barakallahu fik wa zadakallahu rizqa taqwa. Ndugu yangu wallahi, ulikotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akunusuru, akuangalie kwa jicho la rehema, na vile vile akupe umri wenye baraka. Haya, nimebakisha 50. 50 bob. Nani wewe na 50? 50. 50 shillings. Uko wapi? Muislamu, taka 50 kwanza. Ngoja Ali. Haya. Mwenye 20 ngapi? Pale hivyo kwa Ali, taweka shilingi 50. Haya. Wewe nani atashika mic pale sasa? Patie ule wa mwisho, huyu kidogo. Wewe Isaac, kuna swali?
Nimalizane na huyu, naona basi.
Huyu hebu mpatie.
Mwalimu, nimekutolea andiko, umetangaza eti Petro ni shetani, sawa? Anza 21. Tuone kama Petro ni shetani.
Sasa tumeenda mada nyingine.
16:21, rudi hapo.
Hai, mada nyingine tu.
Kwa sababu Yesu aliwaambia ya kwamba imempasa akufe, ndio Petro akampinga, ndio maana Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Kwa hivyo yeyote ambaye anapinga kifo cha Yesu ni shetani, kulingana na mujibu wa hiyo haya, sio kwamba Petro ni shetani. Umenipata mwalimu? Kulingana na mujibu wa hiyo ya 16:23 Mathayo, yeyote ambaye anapinga kifo cha Yesu ni shetani.
Inasemaje? Wapi imesema yeyote anayepinga kifo cha Yesu ni shetani?
16:21 soma hapo.
Soma tuone, anayepinga kifo cha Yesu yeyote ni shetani.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu.
Hebu kabla usome, Waislamu tuone kwa ishara mkono. Mkristo yupi amehudhuria hapa? Kristo. Kuna Mkristo mwingine amehudhuria? Wewe kuna swali? Patie huyu. Hii mada nyingine hii yako unakoenda hatukuelewi. Habari gani?
Sasa Abasi, unaona pande yetu ya Bible tunajua Mungu aliongea na Abraham, bado Mungu aliongea na Adam.
Ndio. Ehe. Ehe.
Tena kwa wakati Yesu alikuwa anabatizwa, pia mbingu ilifunguka, hapo pia Mungu aliongea.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa kwa nini unasema tu Mungu aliongea na mtu mmoja?
Hakuna mtu alisema aliongea na mtu mmoja. Sikiliza ndugu yangu.
Ulisema
Angalia, hukunielewa. Mwenyezi Mungu huongea na manabii wake kwa njia tofauti tofauti. Na kuna njia tatu ambayo ameongea na manabii zake. Shanielewa? Kuna wale ambao ameongea nao direct. Katika wale aliongea nao hivi namna anavyozungumza na wewe ni Musa peke yake duniani. Na hakuna mwanadamu mwingine ashazungumza naye kwa design hiyo. Musa peke yake. Alafu kuna wengine ambao anawatumia malaika. Unaona? Na hao wanaotumia malaika watu wa kuzungumza nao ndio ambao kwamba ni wengi. Na malaika aliyekuwa anafanya kazi hiyo ni Gabrieli. Unaona? Alafu kuna wengine ambao wakilala Mwenyezi Mungu anawaletea tunaita ilham, anawaletea kitu kama aina ya ndoto. Ile ndoto iko na mafundisho Mungu anamwamrisha ndani ya ndoto. Mfano katika kitabu chako napata Yusufu na pia katika Qur'an. Mfano katika kitabu chako napata Danieli, wakati amelala Mungu anamletea ndoto mbalimbali ambazo zinamwelekeza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anazungumza na manabii kwa njia tatu. Anazungumza nao direct, ama anatuma Gabriel malaika, ama anazungumza naye kupitia kwa ndoto. Patie kidogo mic nikuoneshe. 42:51 Qur'ani. Uthibitisho. Sije ukasema huyu anazungumza kutoa maneno kwa kichwa, hapana. Iko katika vitabu njia tatu ambazo Mwenyezi Mungu anazungumza na manabii. Azungumzi tu moja kwa moja. Twende 42:51.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye
Haikuwa. Unaona, mtu Mwenyezi Mungu azungumze naye ambaye hapa sasa ni nabii. Twende.
ila kwa ilhamu
Isipokuwa kwa ilham. Ilham ndio hiyo ambaye kwamba anakuambia anaweza lala akaletewa maneno katika ndoto, ama vile saa ingine akaletewa katika moyo wake, mambo kama hayo. Hiyo inaitwa ilham. Twende.
anayotiwa moyoni mwake
Unaona, anawekewa katika moyo wake maneno za Mungu, ndio,
au kwa nyuma ya pazia
au kwa nyuma ya pazia ambayo
la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina na kumwona Mwenyezi Mungu,
unaona, ambaye sasa ni Musa hapo anaingia. Anasikia sauti ya Mungu lakini haoni Mungu. Hapo ndio Musa anaingia, na ni Musa peke yake. Ndio Mungu akasema katika Qur'ani 7:143 kwamba alimchagua Musa kwa usemi. Ndio alikuwa anazungumzanga naye peke yake. Twende.
au humtuma mjumbe,
Ama anamtuma mjumbe ambaye ndio malaika Jibril ama Gabrieli.
yani Jibrili.
Na ndio unaona Gabrieli alikuja kwa, ndio alifanya kazi kubwa kwenda kwa mitume wengi sana. Na Jibril Gabrieli anaenda kwa mitume, na vile vile saa nyingine anatumwa kwa malaika, lakini elimu kubwa hiyo. Patie mic. Shanifahamu.
Lakini na Adam nilikuwa tu kuongea direct, sio na malaika. Na bado pia ile wakati Yesu alikuwa anabatizwa ilikuwa direct, sio na malaika.
Wakati subiri kidogo. Subiri, useme mambo ya kubatizwa. Huko ni mbali unaenda. Wakati Adam akizungumza naye, alizungumza naye duniani ama wapi? Pale wakati alipokuwa amemuumba.
Ile kwa shamba tu, ile kwa shamba, hiyo mambo yote ilikuwa pale pale kwa shamba.
Very. Hiyo sasa ni mambo mengine kabla ya kutenda dhambi. Sisi tunazungumzia hapa baada ya dhambi na manabii kutumwa. Shanifahamu? Ndio kazungumza naye na mimi nakubali wala sina tatizo.
Sawa sawa,
Swali yako imeisha kwani haraka hivi?
imeisha, imeisha.
Ai. Wewe unaona nikataje? Haya, patia huyu naye aeleweke eleweke, lakini ndio hivyo hivyo. Haya, Waislamu niambie niongeze hapo 50 bob. Mwawile yuko na 50 atapatia na alipe hiyo 50 coins tuongeza baadaye. Ama kama kuna mtu yuko na 50 hajatoa sadaka yake, inshallah alete. Haya, hebu swali. Naam. Na swali lako liwe clear. Hiyo swali yako iko clear.
Kwa hiyo hiyo ingine iko sawa, sivyo?
Haya, hebu uliza.
Kwa hivyo tumepata kwamba Mungu
Aha.
anaweza chagua mwanamke au mwanaume awe nabii.
Wapi anachagua nabii? Wapi anachagua mwanamke?
Mwalimu, ile andiko nimetoa kwani 12:5 Hesabu.
Ndio mimi nakwambia hivi, hakuna mtu amesikia sauti ya Mungu pale inasema kwamba Mungu alizungumza nao. Kwa sababu hiyo inakuwa ni uongo hiyo story. Hiyo ni story ya uongo kabisa.
Hii andiko ni uongo.
Kwani iko ngapi za uongo kwa Biblia? Unaweza hesabu. Onda tuingie mada nyingine. Mimi na avoid lakini unataka kunisukuma.
Mwalimu, hii andiko ni uongo.
Kabisa.
Haya. Wewe ndio mwongo mkubwa.
Mimi
Alafu unasema eti maneno ya Mungu ni uongo.
subiri. Yesu anasema sauti ya Mungu haijafanywa nini?
Yesu alikuwa anazungumza na watu gani?
Asubiri.
Alikuwa anazungumza na Wayahudi wale ambao walikuwa wanampinga, ndio maana akawaambia kwamba sauti ya Mungu hamukuisikia.
Ndio, subiri. Angalia, alizungumza. Angalia. Kuna mambo mbili. Angalia, kuna mambo mbili.
Sio hamjawahi sikia.
Alizungumza, angalia ndugu yangu.
Tofautishe mwalimu.
Angalia, alizungumza na Wayahudi lakini pia alizungumzia tai.
Na
Ukisikia wakati wowote, sio hapa tu. Si kwamba nazungumza na nyinyi Mungu akusikia sauti, nyinyi hamjasikia, wala kusema nyinyi hamjasikia. Alisema sauti ya Mungu wakati wowote.
hamukuisikia, sio kwamba hamja.
Ndio hiyo.